Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tu kwamba sasa hivi nyinyi mnajua kwamba magazeti yanasajiliwa upya na leseni inaishi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja unatakiwa uombe tena usajili, si ndio? Zamani kwa mfano Mwanahalisi lilipofunguliwa, ile amri tu ya mahakama ilipotoka, sisi tuliingia mtaani kwamba gazeti limefunguliwa, kwa hiyo amri, gazeti liko huru, tukachukua ile oda tukawapelekea msajili wa magazeti, sisi tukaendelea. Lakini sasa kama huna mtambo wako kwa mfano, yaani mimi ningekuwa na mtambo wangu ningechapa lile gazeti. Lakini sasa ukienda kwenye mtu wa mtambo atakwambia naomba leseni. Sio? Ndio maana tunasema tunarudi mahakamani tuombe oda ya mahakama itakayoruhusu gazeti lirudi mtaani. Kwa hiyo kwa oda hiyo tukimpelekea mchapishaji kiwanda atachapisha gazeti, kwa sababu kutakuwa na amri ya mahakama ambayo ni amri ya juu kabisa ya oda ya mahakama zetu za ndani. Kwa hiyo wakili wetu anakwenda mahakamani Jumatatu. Alikuwa nadhani amepitiwa tu hilo.
Sawa.
Hebu likwambie wenyewe.
Ya, tunarudi mahakamani kwa ajili ya utekelezaji wa haya maamuzi. Kwa hiyo tutafaili maombi ya kutekeleza maamuzi haya ifikapo Jumatatu.
Mahakama ipi?
Mahakama Kuu.
Mahakama ya Afrika Mashariki, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki hiyo, Afrika Mashariki hiyo.
Mahakama ya Afrika.
Mimi nataka kujua kwamba hizi mahakama za Afrika Mashariki endapo inatoa amri alafu hazitekelezeki, mimi mwanachama nafanyaje?
Ya,
Mimi ambaye ni memba wa
ni kwamba kuna mekanizmu ambazo ziko ndani ya mkataba unaoanzisha Mahakama ya Afrika Mashariki, inaoanzisha muungano nini, jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya.
Na lazima mjue mrejee kwenye ibara ya 8 ya mkataba huo. Kwanza, huu mkataba unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki wenyewe umeipa Jumuiya ya Afrika Mashariki maamuzi yoyote au sheria yoyote inayotoka chini ya jumuiya ni kubwa kuliko za ndani. Niwape mfano, nitawapa mfano vitu viwili. Kwa nini mkienda kwenye customs mnakutana na kitu kinaitwa sheria ya Afrika Mashariki ya custom na sio sheria ya Tanzania? Ni kwa sababu tayari Afrika Mashariki ishatengeneza sheria ya forodha.
Pamoja.
Ikishatengeneza ile sheria inakuwa ni kubwa kuliko ile ya ndani. Ndio maana ile sheria inasimama. Kwa nini sasa hivi tunabadilisha passport? Na passport sasa hivi inasomeka Afrika Mashariki, si kweli? Kwa sababu Afrika Mashariki imeshatunga sheria kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ikishafikia hapo, ile sheria ya ndani inakuwa ni inferior, inakuwa ni chini ya ile Afrika Mashariki. Kwa hiyo mkataba wa Afrika Mashariki umeipa ile organ ya juu. Kwa hiyo kama nchi mwanachama hatekelezi, sasa inaenda kwenye Head of Assembly of the States, kwa sababu wana ile mikutano ya juu ya nchi wanachama. Sasa huko ndio taarifa huwa zinapelekwa kwamba kuna maamuzi yametolewa na fulani hajatekeleza, ambaye ni mwanachama wa mkataba huu. Sasa wao ndio wanaamua wanachukua hatua gani. Na mara nyingi wanasemaga wanatumia nini? Sanctions kwa Kiswahili nini? Vikwazo. Unaweza kuweka vikwazo kwenye baadhi ya maeneo ambapo sasa kama umeshapoteza vitu vingi sana kwa kuingia kwenye huu mkataba, yani kama unapoona Uingereza wanajitoa kwenye ule umoja wa Ulaya, ndio maana unaona kama ni mchakato mrefu. Utangazi leo, au ni kama ulivyoona Rwanda ilijitoa kwenye mahakama ya Afrika. Si utangazi leo unajitoa, kuna mchakato wake wa ndani ambapo una madhara yake. Sasa unakuta nchi kama nchi sasa umeshaingia kwenye sheria nyingi sana zinazokufunga za Umoja wa Afrika Mashariki. Sasa ukianza kuingia kwenye hivyo vikwazo, kuna baadhi ya sehemu utakwama kwenda mbele, kwa sababu utakuta hujitambui uko wapi. Na kwa bahati mbaya sasa Tanzania ni kama ndio headquarters wa Afrika Mashariki yenyewe. Kwa lazima tuwe mfano. Bunge lao liko hapa, makao makuu yako hapa, mahakama yenyewe iko hapa. Kwa hiyo lazima sisi tuwe kama mfano wa kuheshimu vyombo vilivyoundwa chini ya mkataba wa Afrika Mashariki.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.